Mimi kwenye kitabu cha Mithali 31 mstari wa 10. Mmoja tusome.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
So leo tunamzungumzia mwanamke anayemiliki moyo mwema. Kwanza huyu ndiye mwanamke wa thamani isiyoneneka. Huyu ndio mwanamke hata ukimdharau unajisumbua. Kwa sababu vipimo vyote vya dharau vimefeli. Thamani yake imepitiliza thamani ya vya thamani katika ulimwengu. Kila thamani ililetwa ikalinganishwa na uthamani wa huyu mwanamke, lakini thamani zote zilipwaya. Mshangilie Bwana kwa ajili ya mwanamke mwema. Azungumzii kila mwanamke, lakini huu thamani ni wa mwanamke mwema. Na ushuhuda sio wa kibinadamu, huu ni ushuhuda wa mbingu. Ndivyo mbingu ionavyo. Haleluya. Nataka jioni ya leo uwe ndiye huyo mwanamke katika jina la Yesu. Ukumbuke huyo mwanamke unayemzungumzia hajawahi kuishi, lakini Bathsheba alikuwa akimfundisha Suleimani mwanamke anayemfaa mfalme. Bwana asifiwe. Nataka uwe mchambuzi, mgunduzi, mbobezi wa vitu vya ndani vya siri. Ni wengi wamesema wewe si wa thamani. Kwa sababu hauna hiki, hauna hiki, hauna hiki, hauna hiki vya kuonekana kwa macho. Lakini hapa hazungumzii vya kuonekana kwa macho vinaleta uthamani kwa mwanamke. Ijapo akishakuwa thamani, vile vya kuonekana vya macho vinaanza kumtafuta mwanamke wa thamani. Namuona mwanamke mwema katika jina la Yesu. Hii ni ajenda ya mbingu. Ni nani awezaye kumuona? It means kila jicho liko after mwanamke mwema na sio mwanamke yeyote. Kwamba zikiwekwa ruby zinapwaya, ikiwekwa diamond inapwaya, zikiwekwa dhahabu zinapwaya. Hey, huyu mwanamke viwango vyake vya thamani vinapaa. Oh my God. Kwa mtu anachagua, niwe radhi niache ruby, niko radhi niache dhahabu, niache diamond, nimpate huyu mwanamke, kwa sababu ndani yake ana vitu amevibeba vinazalisha ruby, vinazalisha dhahabu, vinazalisha kila cha thamani. My God, kwa macho yangu ya rohoni Namuona huyo mwanamke amekaa hapa jioni ya leo katika jina la Yesu. Huyo mwanamke magonjwa yamegoma, haiwezekani kuwa na mwingiliano na yeye. Hey. Hakuna jini, hakuna subiani, hakuna makata, hakuna mzimu, hakuna pepo linamweza huyo mwanamke. Thamani yake imepita mno, mno, mno. Kwa hiyo mwanamke yuko juu ya magonjwa, yuko juu ya maneno ya watu, yuko juu ya kila mawazo mabaya ya wanadamu, yuko juu ya kila baya linalokuja. Oh my God. Sasa huyu mwanamke nataka tuanze kumwangalia. Ana nini? Ana nini? Cha kwanza, ukimuona mwanamke amebeba uthamani huu kwamba ye ni mwema, kwanza ana nguvu ya ndani. Ana nguvu ya ndani. Biblia inasema ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anasema kwa hao wanaopotea neno la Mungu ni upuuzi, lakini kwetu sisi, lazima ujiweke kwetu sisi, ili neno ambalo ni upuuzi kwa wengine, kwetu sisi ni nguvu za Mungu. Ukumbuke hakuna kinachoweza kumfanya huyu mwanamke awe na nguvu ya uthamani upitao uthamani wa viwango vya uthamani katika ulimwengu, isipokuwa huyu mwanamke ana Mungu. Ana Mungu na amepata ufunuo kwamba nikiliingiza neno, nimeliingiza, nimeingiza wema, nimemuingiza Mungu, nimeingiza uthamani usiokadirika. Anapotembea unaweza ukafikiri ni mwanamke kama wengine, lakini msubiri kwenye matukio ndio utakapomuelewa kwamba huyu sio yule unayefikiri kwamba ndivyo alivyo. Nguvu ya ndani. Abigaili analetewa taarifa, kuna mtu amesimama amejiapiza, sili, sinywi, silali mpaka nihakikishe hakuna mtu amebakia kwenye nyumba ya Nabali. Alafu kwenye nyumba ya Nabali humo ndio kuna mwanamke mwema. Na huyu ni mtu wa maagano. Akisimama na jambo ni kama mbingu imesimama na hilo jambo. My God. Akakusanya watu wake 400 wenye silaha, makamio, maapizo, kwamba hatubakishi mtu kwenye nyumba ya Nabali inapofika asubuhi. Hebu sema uharibifu wote kaa chini. Uharibifu wowote kuwa chini ya nyayo zangu. Mwanamke mwema ameshindikana. Ana nguvu ya ndani. Unamuona ni mwanamke, lakini of course ni structure mwanamke, lakini nguvu ni Mungu. Hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yake sio nguvu yoyote inayozaliwa na kazi za wanadamu, Lakini ni nguvu iliyozalisha nguvu, inayofanya nguvu, inayofanya nguvu zifanye nguvu. Inakaa ndani ya mwanamke. Kwa Daudi hana mashaka kwa sababu anajua nilichokifanya Keila, nilichowafanya Wafilisti, Nabali ni kitu kidogo, ikifika asubuhi hayupo. Lakini kuna mwanamke sio mchache, sio mdogo, sio dhaifu, sio mbabaishaji, sio mliaji. Taarifa zikaja kwamba mume wako alifanya ABC. Kwa Daudi kaamua hivi. Mwenye nguvu ya ndani hakulia. Hakulia. Watu wa Mungu, haleluya. Mwanamke mwema anajielewa. Jamani, kulia hakuna majibu. Niulize njia ya majibu nikwambie, lazima uwe na nguvu ya ndani. Kwa sababu utalia na kulia, lakini utakapomaliza kulia, yale mambo uliyoyaacha hautayakuta vile vile, yatakuwa yameongezeka. My God, my God. Huyu mwanamke alipopewa taarifa hakuingiwa na hofu, kwa sababu hofu sio sehemu ya mtu mwenye nguvu ya ndani. Hofu sio sehemu ya mwanamke mwenye moyo mwema. Kwa sababu hofu ina adhabu, hofu ina mateso, hofu ni roho ya utumwa. Huwezi kuyatawala mazingira yako kama una hofu. Na ukumbuke, utajiona una hofu. Angalia taarifa inayokuja, alafu angalia mwitikio wako, ndio utajua wewe una hofu au hapa tumekaa sometimes huwezi kuelewa kama unayo. Si kila kitu iko shwari. Nakwambia kije kitu kiko above your mind, ndio utajua mimi nina hofu au nayatawala mazingira. Na usiku wa leo namuona mwanamke mwenye nguvu ya ndani katika jina la Yesu. Hofu na ipigwe usiku wa leo. Nimesema hofu na iharibiwe usiku wa leo. Mizizi ya hofu na inyauke mpaka shinani katika jina la Yesu. Unapoiona hofu imeingia, hakuna nafasi ya kuona udhihirisho wa kiungu. Palipo hofu pana utendaji wa nguvu za giza. Kwa sababu hofu peke yake ni lango. Ni lango. Bible inasema wala usimpe ibilisi nafasi. Ukiwa na hofu tu, it's like unamwambia ibilisi, njoo hapa, kuna sebule yako na kitanda chako na chakula chako na maji yako ya kuoga. Najaribu kuangalia mioyo yenu. Hofu na ipigwe kwa jina la Yesu. Kuna watu wana hofu. Akiamka tu yeye ana hofu, hata hajui hiyo hofu ni ya nini, lakini kinachokutesa ni hiyo hofu. Hey. Ukumbuke hofu inameza mtu kutokea ndani, ni kitu cha ndani, ni zao la moyoni. Hili zao la moyoni linasema Mungu huwezi, niko peke yangu, nitawezaje? Nitashindaje? Itakuwaje? Jamani, mimi masikini mimi. Ndio utasikia watu wanajiita masikini, utasikia watu wanajihurumia, utasikia watu Wanatafuta wanadamu ili wawasaidie, kwa kuwa hajui anatakiwa atembee na nguvu ya ndani, awe mkuu kwa kila jambo linalokuja mbele yake. Nami nasema kama mpako mafuta wa Mungu, hakuna jambo linalokuja mbele yako likakumeza kuanzia leo. Wewe ni meza mitikisiko ya maisha katika jina la Yesu. Na usiku wa leo wanakujua, waje wajavyo, hawatapanda hofu ndani yako kwa jina la Yesu. Bible anasema mshtaki wetu Ibilisi, ukumbuke ni mshtaki. Mshtaki hana jema, anatafuta tu baya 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 baya. Kwa mshtaki wetu Ibilisi anasema sio kama nyati, sio kama nguruwe, sio kama kifaru, anasema kama simba. Sio simba kimya, simba angurumaye, huzunguka huku na huku kila siku, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, ili atafute mtu apate kummeza. Anasema nanyi mshindani huyo, mkiwa thabiti, mkiwa na nguvu ya rohoni, mkiwa na nguvu katika imani. Nani kakwambia mwanamke ana asili ya kushindwa? Nani kakwambia mwanamke hawezi? Nani kakwambia mwanamke ni ziada? Mwanamke minus Mungu unaweza ukamwaloketi popote, lakini mwanamke plus Mungu, hey, oh my God, my God. Utaongea asubuhi, utaongea usiku kucha, utaongea wiki nzima, mwezi mzima, haumalizi, haumalizi. Habari zako ni kuu mno. Mtu anapokuzungumzia wewe ni kama anamsema Mungu mwenyewe. Wow! Hebu mpigie Mungu makofi kwa ajili ya mwanamke mwema. Ukisoma Samueli wa kwanza sura 25 utakuta taarifa za mwanamke ambazo hazikuepushwa kukaa kwenye maandiko. Mwanamke anaitwa Abigaili. Alikuwa na nguvu ya ndani. Taarifa zimeletwa, anaambiwa. Kwa hiyo ndo yuko njiani, ndo anakuja na kikosi chake. Huyu mwanamke sio mwanajeshi, huyu mwanamke sio askari, huyu mwanamke hana silaha yoyote, hata panga hana, lakini kuna kikosi kinakuja. My God, kikosi kinakuja kumaliza nyumba yake. Ukumbuke mume wake amelewa chakali, haelewi chochote, hayupo. Oh my God, taarifa zimekuja. Huyu mwanamke kwa sababu ya nguvu ya ndani akapata ufunuo jinsi ya kugeuza baya kuwa jema kwa ajili yake na nyumba yake. Vita inakuja, ufunuo na wenyewe unakuja. Ufunuo haufanani na vita. Ufunuo unakuja, nenda kapike visheti, kakaange maandazi, tengeneza juisi. My God. Ufunuo unapokuja na vita inayokuja na mwenye sura aliyebeba vita anavyokuja na historia yake havifanani. Mwambie jirani yako, siogopi tena, siogopi tena. Yote aliyoyasikia na uvumi Wa jeshi la vita unaokuja haukumsumbua. Maandazi yaliiva, mikate iliiva, visheti viliiva, juisi ilichanganywa sawa sawa. Akasema pakia kwenye containers, weka na sahani, weka na vijiko, pakia, usisahau chochote, pakia kila kitu, weka kwenye punda. Oh my God. Akamwambia mtu wake, we beba hii mizigo, nenda hivi. Na ye mwanamke haogopi hata mshipa. Haleluya. Unajua ukiwa na nguvu ya ndani, mshipa wa hofu unakuwa sio umelegea, umekatika. Biblia ina maneno 365 inasema usiogope. Mungu anasema sijakupa roho ya hofu, roho ya woga sijakupa, bali nimekupa roho ya nguvu, roho ya upendo, roho ya akili, roho ya moyo wa kiasi. Kwa Mungu anapotuangalia, haijalishi nini kinakuja mbele yako, ushindi upo kama hofu imekufa. Na usiku wa leo natangaza kifo cha hofu. Natangaza kifo cha hofu. Nasema hofu na ife. Ukiona hofu imeingiza hata vidole, ujue na shetani yuko hapo hapo. Kwa sababu hofu sio ya Mungu. Usifikiri hofu na nuru vinakaa pamoja. Hofu na giza ndio vinaenda pamoja. Kwa sisi sio wana wa hofu. Sio wana wa hofu. Yule mwanamke alikuwa hajui maandiko unayoyajua. Alikuwa hana Roho Mtakatifu uliye naye. Alikuwa hana praise unazoziimba wewe. Alikuwa haneni kwa lugha unavyonena wewe. Alikuwa hana watu wa Mungu kama ulionao wewe. Alikuwa aombi unavyoomba wewe. Lakini oh my God. Sikiliza. Alichokipika kila kitu kikamilika. Akapanda punda, akamwendesha mwenyewe. Mwanamke yuko juu ya punda na taarifa zote, punda anaenda. Anaenda wapi? Anaenda kumkabili anayekuja. Sio kwamba anasubiri afuatwe, anamwendea aliyesema anakuja kumaliza. Nguvu ya ndani. Haleluya. Sio mambo yakitokea, jamani we, mimi mamangu we, mamangu, baba yangu we, he, he. Nguvu ya ndani. Unatembea kama vile hujasikia taarifa yoyote. Unatembea vile kama hamna chochote. Unapika kama hamna chochote. Unajiandaa, maana alienda na poda. Haleluya. Alienda na poda. My God. Lipstick ilikuwemo mdomoni. Wanja ulikaa mahali pake. Alivaa mavazi rasmi. Oh my God. Hakwenda ovyo ovyo. Alikuwa na confidence ya ajabu, nguvu ya ndani. Yaani unapokuja hapa kanisani, hakikisha kila siku unaongezeka nguvu ya ndani. Kila siku unaongezeka nguvu ya ndani. Hii nguvu ya ndani inaongezeka kadri unavyoliingiza neno. Lakini unavyoliingiza, nasema unavyoliingiza, sivyo unavyolisoma, unavyoliingiza. Unaweza ukasoma na haingii. Oh my God, my God. Neno la Kristo linatakiwa liingie, liingie ndani. Kwa tuvuke viwango vya kusoma, tuingie kwenye viwango Vya kulila neno, unalila. Hey. Na unapolila, my dear, linaingia, na linapoingia utaona harakati zake. Maana haitakuwa wewe, itakuwa ni hiyo nguvu uliyoingiza itasimama badala yako. Ukisikia taarifa ya daktari unasumbuka sana, unasumbuka. Daktari amekwambia una miaka 40 hauwezi kuzaa na umeweka full stop kwamba huwezi kuzaa. Is a doctor God? Yeye ni Mungu. Sara alikuwa na miaka 90, no operation, alitunga mimba. Una 40 years unasema nimwache Bwana nikazae. Unamzalia nani? Watoto ni urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Ili mtoto akupe raha, acha atokane na neno. Anasema kilichotokana na neno kimeushinda ulimwengu. Kwa nini uzae ufe? Mtoto yuko baharini. Nani kampeleka baharini? Mtoto yuko baharini. Mtoto yuko juu ya mnazi. He, mtoto ameenda kilabu. He, mtoto anavuta bangi. Mtoto amekuwa mtoto, amekuwa mtoto. Ulimtoa wapi? My God. Daktari akiongea, funga ukurasa, fungua ukurasa mpya. Sawa, umeongea, lakini Mungu naye anaongea. Mungu anasema nini kwa habari ya uzao wangu? Mungu anasema nini kwa ajili ya hatima yangu? Anasema nini kwa ajili ya maisha yangu ya ndoa? Ameshindwa. Miaka 40 imemshinda Mungu. Kulikuwa na dada hapa aliolewa 46 years. Kamwangalia sasa hivi amekuwa msichana. Amekuwa msichana. Nakwambia raha zimerudisha mpaka manyama nyama yale yamekaa mahali pake, yako vizuri. Hallelujah. My God. Aliposikia taarifa, akuiona taarifa kwamba ni ya kumuua, bali hii taarifa ni ya kumpa Mungu utukufu. Akajipanga. Sikiliza, alichokiandaa ni dhaifu, lakini kwa sababu ana nguvu kinakwenda kuua chenye nguvu, ili dhaifu kisimame kuwa chenye nguvu na kiweze kumeza chenye nguvu, ili Mungu atukuzwe. Kwa sababu Mungu anatumia vinyonge ili aibishe vyenye nguvu. Hey! Alipomkabili Daudi huyu, mwanamke akaanza kuongea. Oh, haleluya. Visheti viko juu ya punda, mwanamke anaanza kuongea. Haleluya. Mwambie jirani yako, ninajua kuongea. Mwanamke akaanza kuongea yale maneno angeongea Mungu ndo alianza kuongea. Nakwambia ukiwa na nguvu hautaongea kama wanadamu. Utaongea vitu ambavyo vimefunuliwa kutoka juu, viko juu ya vyote, vina mamlaka. Unaongea maneno yana mamlaka iliyo kuu kupita mamlaka zote. Huyu baba Daudi alikuwa mkuu, amepakwa mafuta, lakini mwanamke alipoanza kuongea, sikiliza, si alikuja na hasira, makamio, roho ya kuua. Haleluya. Mwanamke alipofungua kinywa, maneno yake yakawa ni upanga wa roho. Oh my God. Mwambie jirani yako, siongeagi ongeagi tu.
Unafikiri kwanza kuongea, sasa ndio itakuwaje? Jamani itakuwaje sasa? Yaani jamani, jamani nimeshindwa. Jamani mbona taabu nyingi? Hayo sio upanga wa roho. Kuna maneno. My God. Alipoanza kuongea, hasira ikakatwa kutokea shinani. Unanielewa? Kisasi kikakatwa kutokea shinani. Ghadhabu ikakatwa kutokea shinani. Husuda ikakatwa kutokea shinani. Mwanamke anaweza kuongea, Daudi anajiangalia, ile nguvu iliyotaka auwe ndani haipo. Ndani haipo. Lakini mwanamke alikuwa anaongea. My God. Namuona mwenye nguvu ya ndani. Aongee kwa kupanic, aliongea kwa vituo. Akaongea maneno mazito. Daudi akasema, haujaja tu, umetumwa na Mungu ili kuniepusha kuweza kuto idhuru damu isiyo na hatia. Hii damu ingeendelea kuhesabiwa, ingenifuata, lakini we mwanamke umeongea, umeondoa ile hali ya kutoa damu isiyo na hatia. My God. Sikiliza, mwanamke anasema, Daudi, naomba unisamehe makosa yote. Nayachukua makosa yote ya mume wangu, yote nayachukua, nayatubia mbele zako, unisamehe. Anaomba asamehewe kama yeye ndiye aliyemfanyia Daudi kitu kibaya, lakini hakuwepo wala alikuwa hajui, kwa sababu ya nguvu ya ndani. Unatembea katika ufunuo. Haleluya, Bwana asifiwe. Sikiliza, haya maisha unayaweza. Wewe ni mwanamke mwema, unayaweza. Mimi nakwambia habari zako imefika majira sasa na zienee kwa jina la Yesu. Huyu mwanamke aliyemzuia Daudi kuingia kwenye vita ya watu wasio na hatia, akawa gumzo kila mahali. Tumuone huyu Abigaili, tumsikie huyu Abigaili, twende kwa Abigaili atushauri, twende kwa Abigaili atufundishe, twende kwa Abigaili, twende kwa Abigaili. Ndivyo watu watakavyoanza kuja kwenye maisha yako. Nguvu ya ndani. Haleluya. Sikiliza, huyu mwanamke mwenye nguvu ya ndani, huyu mwanamke cha pili alichonacho, mwanamke mwema, cha pili alichonacho, nguvu ya maamuzi. Aishia tu hapo leo, muda wetu umeshaisha. Raba seketaya mara reketaya basakataya riokotaya maseketa rakataya masadorokotaya ipokotaya maseketa opekesa kataya man rio moseketa yabasa rako peketaya manda rio kopekeseketa. Unajua nguvu ya ndani uombwa, nguvu ya ndani uombwa. Fungua moja na mimi Efeso sura ya 3. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 15. Efeso sura ya 3. Anzia mstari wa 14. Very important. Tusome
ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalie kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Kufanya haya ni maombi. Paulo anasema nampigia Baba magoti ambaye ubaba wote wa mbinguni na duniani unatajwa, awajalie kutiwa nguvu katika utu wa ndani kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Haya ni maombi. Ukumbuke haya maombi ni ya muhimu sana, kwa sababu unapokuwa na nguvu ya ndani, Baba utukuzwa. Unapokuwa na nguvu ya ndani, mbingu zinakusikia. Unapokuwa na nguvu ya ndani, hakuna adui anakuweza. Ukristo ni nguvu ya ndani. Kama hauna nguvu ya ndani, my God, kila upepo unaokuja unakuchukua. Kitu kidogo, acha huyu mwanamke, iliinuka vita ya jeshi, lakini kama una nguvu ya ndani, hata tu watu wakikusema unatikisika. Sasa asemwe nani? My dear, wewe ndio mtu wenye matunda, lazima usemwe, lazima usemwe. Unavutia, kila mtu amekuelekea. Mimi namshukuru Mungu, msimu wa maembe umeisha. Ilikuwa ni taabu. Nyumbani kwangu kuna miembe kama 20, mingine imezaa madodo. Ilikuwa ni taabu. Mtu mzima mzima mzee anashindwa kujizuia, kaiba embe. Ambe, mtumishi, haya ni maembe yamefichwa, haya ni maembe. Si ungeniomba mtumishi? Ah, bwana mama, unajua nini? Nilikuwa na kiu, nilikuwa na kiu. Mtu mzima katoka atokapo maembe. Wewe kama una kitu kizuri, kwa nini usisemwe? Lazima uwe na right mind kwamba unanisema kwa sababu nilicho nacho hawana. Kama ungekuwa nacho wangejisema wao, lakini kwa sababu wewe ni ziada, kuna kitu bora unacho, lazima uwe gumzo kila mahali. Alafu ukisemwa, haleluya, vaa vizuri, haleluya, paka poda yako vizuri, haleluya, hey, tokezea vizuri. Alafu muhag, muhag kila aliyekusema, muhag, haleluya, muhag. Utakuwa umeua sumu zote. Usisumbuliwe na maneno. Nataka nikwambie, unalo neno lililo imara zaidi mbinguni duniani. Wanadamu wakiongea, maneno yao hayajawahi kuwa taa ya miguu yako. Never. Kwa maneno ya wanadamu siwezi kuyatumia kwa sababu ni giza la miguu yangu, siwezi kuyatumia. Wakisema naweka pembeni, naendelea na taa ya miguu yangu. Nguvu ya ndani uombwa. Ukiwa nayo hiyo, my dear, watu wanakusema wewe haujibu, haujibu. Utazania hujasikia, utazania hujaelewa, utazania haupo, lakini wamekusema na wamesikia. Hey God, sikiliza, watu waliobeba nguvu ya wanawake wema, nguvu yao wanaitoa madhabahu ya maombi. My God. Nyie watu wa Mungu wakawe, msinione nimeng'ang'ania madhabahu ya maombi mkajua nimelost. Na hapa ndipo uhai wangu. Oh my God. Kuna vitu navipuuzia vingi.
Navipuuzia vingi na havina nafasi ya kuharibu moyo wangu, kwa sababu ninajua mahali pa kuinamia, ninapajua. Niliongelewa niwe dhaifu. Nilipokuja kwenye maombi, niliongelewa niwe dhaifu, likawa ndio nguvu yangu. Ni nini hakiendi? Unahitaji nguvu. Ni nini hakiwezekani? Unahitaji nguvu. Ni mahali gani umekwama? Unahitaji nguvu. Ni mambo gani yamekuzingira? Unahitaji nguvu. Kweli kuombewa ni halali, lakini kuna kuingia kwenye madhabahu ukazalishiwa nguvu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Oh my God. Huyu mwanamke alikuwa kiboko. Mimi nakwambia tukienda mbinguni atasimama pamoja na wanawake kizazi hiki. Atasimama Abigail hapa. Anasema nilishinda. Na lazima uwe na ushuhuda wa ushindi, kwa sababu wakati Abigail anaishi na wakati wewe unaishi, ufunuo tofauti. Ufunuo wa Abigail ulikuwa kiwango cha chini, lakini my dear, unatembea kwenye himaya ya mafunuo ya ajabu. Hivyo kushindwa ni mwiko. Unashindwaje kwa mfano? Unashindwaje kwa mfano? Nini kimetokea? Nani kainuka? Imekuwaje? Ni jambo gani jipya? Kwa sababu hata adui hana jipya. Tunazijua hila zake. Oh my God, Jehovah. Bible inasema Yesu akamuona mdhoofishaji anakuja, anasema anakuja, lakini by the way hana kitu kwangu. Ndio kauli ya wenye nguvu. Nasema ndio kauli ya wenye nguvu. Na waona wanawake wenye nguvu wanaitikisa misingi. Unasema mimi ni mwanamke mwema, unasumbuliwa tu. Ni mtu wa ovyo ovyo, kulialia, kuchoka choka. Hapana. Haiwezekani. Hapana, haijawahi kutokea na haitatokea kwako. Kwa jina la Yesu ninapanda nguvu ndani yako, ninaachilia nguvu ndani yako, mwagiko wa nguvu, mwagiko wa nguvu. Raba seketayama riakatayama yeketaya basakata reketaya maneketa. Anza kunena kwa lugha, anza kuomba. Uwezo wa nguvu tayari uko mahali hapa, tayari uko mahali hapa. Yako beke seketa reketaya masa. Simama kwa miguu yako, anza kutabiri, anza kutamka, anza kuomba nguvu, anza kunena nguvu, anza kuita nguvu, anza kutaja nguvu. Zitake nguvu za Bwana na uweza wake. Sijawaona wanawake walio tayari, wanawake walioamua, wanawake walio tayari kukabili chochote, kukabili mazingira, kukabili mioyo ya wanadamu, kukabili matukio. Yekotaya basa reketaya gese rianda ramasa yapakata epeketa. Inua mikono yako, inua mikono yako, anza kutabiri nguvu, anza kutabiri nguvu, zitake nguvu.
Nguvu zako e Bwana na uwepo wako Adonai, tunazitaka nguvu zako Jehova Shama.
Waliose yoka.